Nazareti mpo? Basi napomkaribisha mhubiri wa asubuhi ya leo, si mwingine bali ni mama yetu, dada yetu, binti yetu ambaye ni Leticia. Anapokaribia, mchapie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Karibu.
Ninayo sababu ya kumshukuru baba na mama kwa hii siku nzuri ambayo imekuwa siku ya kihistoria kwenye maisha yangu. Pia nashukuru kanisa kwa kukubali na kunisimamisha mahali hapa. Namshukuru pia kiongozi wangu wa kuniamini, kwa sababu kama asingeniamini asingenipa na hii nafasi. Nitaenda kuongelea kwenye maeneo mawili ambayo shetani hana uhalali nayo. Pointi ya kwanza ni ufahamu wetu. Na shetani hawezi kuingia kwenye ufahamu kama wewe haujafungua mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofungua mlango ndio maana shetani anapata nafasi kuingia. Mlango wa kwanza tunayo macho. Kwenye simu yako unaangalia nini? Unaweza ukawa uko mahali hapa, tunajua tuko wote pamoja, kumbi unakuwa unaangalia vitu vingine kwenye mtandao. Unapoangalia vitu vibaya, unakuwa unavyoviangalia vinaingia. Afu baada ya muda unakuwa unaanza kufikiria. Wakati unapoanza tu kufikiri ndio tayari mlango unafunguka. Shetani atatafuta mbinu ya kwanza kukushawishi. Macho yetu ni mlango ambao shetani anaweza akatumia kwa ajili ya kuharibu maisha yetu. Mlango wa pili ni masikio. Hicho unachokisikia ndio kinachobomoa mtu wako wa ndani. Hicho unachokisikia ndio kinachoenda kukuangamiza. Inatokana na mazingira unapokaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Masikio yetu yanasikia nini? Masikio yetu yanaposikia na vitu unavyovisikia unaviweka kwenye ufahamu, afu baadaye unakuja kuweka kwenye matendo sana. Hata kwetu sisi vijana, wewe kijana unakaa kwenye mazingira gani? Ni nini unachokisikiliza? Hata unaweza ukawa umekaa lakini unakuwa unasikiliza nyimbo za kidunia. Kuna nyimbo zingine za kidunia kweli zinafundisha na zingine pia zinabomoa. Unachokisikiliza ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokosa utayari wa kwenda ibadani, ni mlango pia unaomfungulia shetani. Nafsi yetu ni shamba. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ndio maji ambayo wanamimina kwenye nafsi zetu. Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ndio chemchem la baraka. Neno la Mungu ndio linalotutia moyo. Neno la Mungu ndio ushindi wetu. Neno la Mungu ndio linalotupa nguvu ya kusimama. Hata tukiwa kwenye majaribu, neno la Mungu linatushikilia mkono. Hata tukiwa kwenye matukio yoyote, neno la Mungu linakuwa linatusaidia, linakupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tapia Yesu makofi na vigelegele. Wamama mupo? Wamama mupo? Wamama.